Pasaka katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika mkuu wa kanisa, askofu, toa salamu wa Pasaka au ujumbe wa Pasaka. Ujumbe mkubwa ni hilo neno la mahubiri nililohubiri. Wewe lishike, uzingatie hilo. Nimesukumwa niseme tu mambo mawili. Neno moja ni ujumbe wangu ambao ni kwa Watanzania wote. Haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe sio Mkristo, lakini kama Watanzania. Na neno hili ni kutoka Wafilipi mlango wa 2 mstari ule wa 3 unaendelea mpaka mstari wa 6. Neno linatuambia hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Na tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ningeomba neno hili litutafakarishe kama Watanzania. Mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Msishindane shindane tu, mashindano yasiyokuwa na tija. Lakini pia anasema msifanye kwa majivuno. Maana yake nini? Tujinyenyekeshe, tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu, jambo la kwanza, kwa kuwa na hofu ya Mungu ya kweli, lakini tujinyenyekeshe hata mbele za wanadamu wenzetu, bila kujali huyo ni mkubwa au ni mdogo, bila kujali nafasi yetu, uwezo wetu, cheo chetu, madaraka tuliyonayo. Uangalie mambo ya wengine, tuache ubinafsi. Ubinafsi utaimaliza nchi, lakini ubinafsi utawamaliza hata wale ambao badala ya kufikiria na kuendea lile jema kwa ajili ya jamii nzima ya Watanzania, wameamua kujilimbikizia wao kwa njia za udanganyifu na ufisadi na mambo kama hayo. Ningewaomba Pasaka hii Yesu akaamshe upya roho ya kujali zaidi ustawi wa wote, ustawi kwa ujumla wa nchi yetu kama watu wa taifa moja. Na ndiyo maana ya roho ya uzalendo kwa kweli, kustawi kwa jamii ya sasa, lakini kustawi pia kwa vizazi vyetu vijavyo. Na waombeni katika kujinyenyekesha kwa Yesu aliyekuwa na mamlaka yote, pia wenye mamlaka tukajifunze kujinyenyekesha, iwe ni viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, wa mashirika, tujinyenyekeshe. Na wawe ni watumishi wa kanisa, sisi maaskofu na wachungaji na watumishi wote hawa tujinyenyekeshe. Anasema iweni na nia hiyo kama ilivyokuwa ndani ya Kristo. Jamii inaweza kufika mahali pagumu kama viongozi wake hawana unyenyekevu, ni wa majivuno, ni Wa kiburi, wa kutumia vibaya madaraka yao. Vile vile na kanisa linaweza pia likapita katika mambo magumu kama tunayosikia sasa kwa kanisa letu la KKKT, kipekee katika dayosisi mojawapo, naamini mnasoma katika magazeti. Yamkini hii inatokana na kukosa unyenyekevu, kukosa kuzingatia Yesu alivyotuitia kulilisha na kulitunza kundi lake, kulichunga kundi lake. Badala yake tunaangalia mno mambo ya ubinafsi. Badala yake tunajifanya mno mabwana juu ya kundi la Yesu, lakini tunasahau kwamba yuko huyu Bwana wa kanisa aliyelinunua kundi hili kwa damu yake ya thamani. Ndipo hapo utakapokuta kwa sababu ya kiburi, majivuno, bila kuwajali wale kondoo ambao tumekabidhiwa, wanajitokea tu watu wanakanyaga hata zile taratibu ambazo zimewekwa na kanisa, taratibu ambazo zimewekwa na diocese kwa maana ya katiba. Halmashauri kuu ya diocese inakaa inaamua na kutekeleza jambo ambalo limeshakataliwa na mikutano mikuu mitatu ya diocese. Halmashauri kuu haiwezi kukataa mambo au kukwenda kinyume na mkutano mkuu wa diocese. Mikutano mikuu mitatu kisha kataa kwamba makao makuu yasihame kule Tukuyu yaende Mbeya, lakini halmashauri kuu kwa kutumia, mimi nasema ubaya, ikaamua tu bila mkutano mkuu tutahamisha. Wakahamisha, na ndiyo chanzo cha mgogoro mnaosikia na mnaosoma kwenye magazeti. Watu wakasema hapana, mbona halmashauri kuu yetu na askofu na wengine, mbona mnakanyaga katiba yetu? Mkutano mkuu ulishakataa jambo hili. Sasa wale waliojitokeza kusema hapana, tunahitaji tufuate utaratibu wa kikatiba, jambo hili ni la mkutano mkuu, halmashauri kuu mmekosea. Sasa wale badala ya uongozi kukaa na kuwasikiliza, wakaamua kuwageukia. Mnaona hiyo? Wakaamua kuwageukia, ndipo wachungaji wakafukuzwa, wakaitwa waasi. Wale majimbo wale waliosema jamani, sio hivyo, wakaitwa waasi, wakatengwa. Hapo ndipo mgogoro ulipoanzia. Mungu atuhurumie sana. Kanisa likatafuta njia ya kuwasaidia. Maanake ilifika mpaka mahali pabaya ambapo panahuzunisha kuona askofu anafukuzwa kanisani na washarika, jambo ambalo sio la baraka hata kidogo kwa kanisa. Ikabidi waombe kanisa liwapatanishe, wakaomba halmashauri kuu, tukatuma kamati kwenda kuwasaidia. Kamati ikaenda ikachunguza, ikaangalia kila jimbo, ikapita, ikasikiliza maoni ya watu. Wakarudi wakaiambia halmashauri kuu, wakamwambia askofu, wazee hapa mmekosea. Sasa kwa sababu ya kiburi tu cha kibinadamu, unajua unaweza kuwa askofu kana kiburi kweli kweli, yaani hutaki uambiwe baba askofu hapa umekosea kidogo. Badala ya kupokea lile kwa unyenyekevu, wale wanaona kama ile kamati haiwatendei haki, lakini ukweli kwamba waliambiwa hapa ndipo mlipokosea wapendwa. Sasa mambo yameendelea hivyo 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 mpaka ikaonekana kwamba hakuna njia, kwa sababu majimbo yalizidi kujitenga na diocese na uongozi wa diocese. Hakuna njia nyingine, kwa sababu jambo hili ni la wanadiocese ya Konde, makao makuu yakae wapi? Mahali pa kuamulia jambo hili ni mkutano mkuu. Mkutano mkuu ufanyike. Tukakubaliana na askofu na makubaliano yale akaweka sahihi kwamba njia pekee ni ya kufanya mkutano mkuu. Ikaundwa kamati ya kufanya mkutano mkuu wa diocese. Askofu akatuma majina ya wajumbe wa mkutano mkuu. Upande ule mwingine uliokuwa unalalamika wakaleta wajumbe washirikiane na ile kamati ya KKKT. Na kwenye makubaliano yale imeandikwa wazi kabisa, mwenyekiti wa kamati ya kanisa ya halmashauri kuu ambaye ni Askofu Malasusa ndiye atakayekuwa mwenyekiti wa hii kamati ya kuandaa mkutano mkuu. Askofu amesaini, askofu wa ile dayosisi amesaini makubaliano hayo siku mbili kabla ya mkutano mkuu. Sasa kabla ya mkutano wa kamati ya kuandaa mkutano mkuu, Askofu anaenda mahakamani, anasema sipeleki wajumbe kwenye hiyo kamati, siitambui hiyo kamati, na kwa kudanganywa na watu wachache wasiokuwa na nia njema akaambiwa uzuie kabisa mkutano mkuu usifanyike. Sasa tukasema hivi, hawa watu wanataka nini? Kama mkutano mkuu ndio unaoweza kuleta pande zote mbili zinazotofautiana mahali pamoja, kwa nini watu wanasema tusifanye mkutano mkuu, Wanakonde waamue? Lakini sisi tukasema tutaendelea. Kule mahakamani wakapeleka, unajua tumeshtakiwa mara nyingi sana, ndio unasikia askofu Shoo mahakamani, sio halmashauri kuu ya kanisa. Unajua haya ni maneno ya kupotosha. Wameenda kweli, lakini mahakama imetoa maamuzi, hawaoni sababu ya mkutano mkuu usifanyike kwa sababu ndio mahali pekee pa kufanyia maamuzi. Sasa anapeleka kwamba mkutano usifanyike eti ni halmashauri kuu na askofu. Jambo la kushangaza kabisa. Mahakama ikatupilia mbali. Maana yake ikaiambia ile kamati, endeleeni na mkutano mkuu. Mkutano mkuu ukafanyika, Wanakonde wakaamua wanachokitaka, makao makuu yarudi kule yalipokuwa. Lakini pia kwa kuwa uongozi huu hautaki suluhu, umefanya uliofanya, sisi hatuna imani na uongozi huu. Wakapiga kura asilimia 96.6 wakasema hatuna imani nao, ikabidi ufanyike uchaguzi mpya. Lakini pia walikuwa wamemaliza kipindi chao kikatiba mwaka jana. Uchaguzi ukafanyika, ndugu zangu, wakachaguliwa viongozi wapya. Baada ya kuona kwanza mkutano umefanyika, uchaguzi umefanyika, ndipo wanapoibuka tena kwa upya, wanasema mkutano mkuu haukuwa halali. Haukuwa halali namna gani? Koramu ilitimia, sharika na majimbo yote viliwakilishwa. Askofu na halmashauri kuu yake wakasusia. Bila shaka walijua matokeo ya ule mkutano. Watu wamekosa nao imani, na wameshaambiwa sio na mtu mmoja, sio na chombo kimoja, sio na kanisa, kwamba hapa jamani, kubalini tu kwamba mlikosea. Hawataki. Ndio tunajiuliza, hivi unyenyekevu umekwenda wapi? Askofu ukikosea, si unanyenyekea tu? Mchungaji ukikosea, si unanyenyekea tu, ili uchunge kundi la Bwana. Lakini nashangaa wanakuja wastaafu, wala sio wa ile dayosisi, wanaenda wanamdanganya askofu, wanaidanganya halmashauri kuu, wanawaambia bakini ngangari, hata kama mmepotoka endeleeni na upotofu huo huo. Ni askofu anashauri, maana yake anawaambia bakini ngangari, hata kama mmekosea. Tena akatumia maneno mabaya sana, kama ni msumari basi mwacheni huo msumari uingie mpaka uishie. Ni askofu anasema hivi. Sasa sisi kanisa, kwa kuwa tunajua tulifuata taratibu zote na tunajua makosa yalikuwa wapi, tuna amani. Tuna amani kwa sababu yote yamesimamia ukweli na yamesimamia haki. Sasa hawa wachache wanajitokeza, wameamua sasa, wameenda mahakamani kana kwamba haitoshi, pamoja na hukumu zilizotolewa, wanaenda kwenye magazeti, na kuna gazeti moja linatumika na lingine tena wanatumia japokuwa sio sana, gazeti la Raia Mwema na gazeti la Mwananchi. Lakini mambo wanayoandika, kama mnafuatilia, najua yanawasumbua, ndio sababu nawaeleza kwa kina mambo yaliyotokea, yanawasumbua. Lakini hao ni watu wameamua, watu wachache. Kwanza wanataka kuuza gazeti, magazeti yao, lakini ukisoma na kwa kina habari wanayoandika huoni content, utaweza kuona ni uchochezi, kuna hila mbaya ndani yake. Lakini ukikuta picha ya Askofu Shoo na KKKT kwa waka moto, bila shaka utavutwa kununua gazeti, si ndio hiyo jamani? Kwa zile habari zinazosemwa hazina ukweli ndani yake. Lakini tunajua miongoni mwetu maaskofu wako maaskofu watatu, kwa sababu wanazozijua wao, lakini pia kwa sababu wanajua wameshampotosha mwenzao, ndio hao mnaona wakijitokeza mara kwa mara, watasema sisi maaskofu, sisi maaskofu. Sehemu kubwa ya maaskofu tuko pamoja katika jambo hili, kwa sababu tumefanya kila njia kumshauri mwenzetu, lakini hakusikia ushauri.
Wazee wa Mbeya wamekaa wakamshauri, asikii ushauri, anadanganya na wenzake, baki ngangari. Sasa basi, kwa kuwa mgogoro wa Konde unaamuliwa na Wanakonde na Wanakonde wamekwisha kuamua, sisi tuendelee kuwaombea hao wanaotaka kuchafua kanisa au ambao wanasambaza uongo, ili Mungu aguse mioyo yao, wajue kwamba wasicheze na kanisa, wasijaribu kulichafua kanisa, wafikirie kwamba Mungu haoni. Mimi nimesema kwamba wajitafakari wao. Askofu mteule, msaidizi wa askofu mteule amechaguliwa kihalali, mamlaka zote zimemtambua, Wanakonde wameamua hivyo, na viongozi wapya wamewekwa katika madaraka, katika nafasi hizo, tutakwenda kuwaweka wakfu. Naomba muombee amani, muombee Roho atawale, aondoe tu kiburi miongoni mwetu, maaskofu, wachungaji, watumishi wengine. Tulichunge kundi la Bwana kwa unyenyekevu. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni kuniombea tu. Najua wengine mnanionea huruma, lakini nawaambia niko imara. When it comes to standing for the truth and for the right, mimi siyumbi, siyumbi, iwe ni ndani ya kanisa au nje ya kanisa. Mungu anisaidie nisimame hivyo hivyo. Asanteni.